Aprili 5, 2017 ni Jumatano nyingine. Karibu katika uchambuzi wa magazeti MCL Magazetini. Naitwa Tumaini Msowoya. Leo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, pia gazeti la The Citizen. Niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Karibu sana Boniface Meena, mhariri wa Mwananchi kwenye studio zetu.
Asante sana.
Msomaji leo anakutana na nini kwenye gazeti letu?
Okay, gazeti la Mwananchi leo litakuwa na habari ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Inaeleza alikuwa bungeni, alienda kutembelea bungeni kumsindikiza mke wake kwa ajili ya kupata kuapishwa kwa mbunge, lakini tumeeleza sababu za wabunge wa upinzani pamoja na wabunge wa CCM jinsi walivyomshangilia Kikwete. Wameeleza sababu zao nyingi kwa nini walimshangilia sana. Hata spika akaweza kusema kwamba kwa miaka yake yote aliyokaa pale hajawahi kuona kitu kama hicho. Kingine tutakachokuwa nacho kuna habari ilitoka juzi kwamba kuna msichana alijirusha kwenye boti, akajirusha baharini. Sasa kuna mambo mengi tumeenda kufuatilia kuhusu yule msichana na kueleza ilikuwaje, tatizo ni nini. Yaani vitu vingi vimeweza kuelezwa kwenye hiyo habari, unaweza kuipata na kuweza kuielewa kwa undani. Chanzo imejulikana kwamba ni simu, lakini kwa nini imekuwa simu kwenye hilo swala nadhani watu wanaweza wakajionea kwenye gazeti. Nyingine ni kuhusiana na ubunge wa Afrika Mashariki. Jana kulikuwa kuna uchaguzi kwa ajili ya wabunge ambao watatuwakilisha kwenye ile bunge la Afrika Mashariki. Kumekuwa na mvutano wa hapa na pale wa watu wa upinzani wa CCM walipeleka watu wao kama kawaida. Kwa hiyo uchaguzi umefanyika na matokeo yametoka, yalitoka na tunaweza kuona wale waliokuwa wamechaguliwa watatuwakilisha vipi. Mbali na hiyo vile tuna habari, unajua tangu Nay wa Mitego huyu ametoa wimbo wake ule umekuwa gumzo sana kwenye social media wapi na wapi. Akafungiwa, baada ya kufungiwa mara akaachiwa, sasa hivi anasema kwamba anatishiwa. Sasa tumeweza kuieleza kwa undani anatishiwa vipi na nini ambacho yeye ana mpango wa kukifanya. Ukiacha hiyo, Profesa Kitila ameteuliwa jana, kama mnajua alikuwa ni kiongozi wa ACT Wazalendo, lakini ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Sasa tumeangalia katika picha mbili za Profesa Kitila Mkumbo. Sasa ukiangalia picha mbili za Profesa Kitila Mkumbo ni ukisoma kwa ndani utaelewa tumeeleza nini hizo picha mbili ni kitu gani huyu Profesa Kitila Mkumbo, yani kwenye picha mbili anakuaje. Kwa hiyo ukipata gazeti la Mwananchi ukisoma utaweza kupata hizo taarifa.
Ni kawaida kwa gazeti letu la Mwananchi ukurasa wa nyuma kuwa na habari za michezo. Nini hasa kwenye anga la michezo kimejiri kwenye gazeti letu?
Kwenye gazeti letu leo kwa upande wa michezo tuna habari kubwa moja ambayo ni nzuri, inaelezea kwamba Ngoma Tambo anavyoshikilia mabao ya Chirwa. Yani Chirwa yeye anaona kwamba Ngoma na Tambo akiwepo pale yeye anashindwa kupita. Kwa hiyo ameeleza kwa undani nini kinachoelea. Kwa hiyo ukipata gazeti la Mwananchi nadhani utapata hiyo taarifa kwa undani na kuweza kujua nini Chirwa anachokieleza.
Nilikuwa na Boniface Meena, mhariri wa gazeti la Mwananchi. Nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen. Karibu sana Athman Mtulia kwenye studio zetu.
Asante sana Tumaini, asante sana.
Msomaji wa gazeti la The Citizen anakutana na kitu gani hii leo?
Habari ambayo tumeipa kipaumbele hii leo ni tukio la jana ambapo Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita, Mheshimiwa Rais Kikwete alienda bungeni jana kumsindikiza mkewe kupata kula kiapo, na ambapo alishangiliwa kwa nguvu sana Mheshimiwa Kikwete. Sasa ukitaka kujua kwa nini wabunge walimshangilia namna ile, maana tumeongea na baadhi yao, basi wewe nunua tu gazeti la The Citizen utapata ukweli wa mambo. Na habari ya pili ambayo tumeipa kipaumbele ni juu ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais Magufuli kumteua Profesa Kitila Mkumbo kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji.
Mtulia, nini kimejiri kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti la The Citizen?
Kama unavyojua kwenye michezo kimataifa tumebaki na mwakilishi mmoja tu wa kimataifa, Yanga. Kwa hiyo tunaangalia namna gani mipango yao na wanavyojiandaa na mechi yao dhidi ya Waarabu ambayo raundi ya kwanza inafanyika Jumamosi. Kwa hiyo kubwa ndio hilo, tunaangalia maandalizi ya Yanga.
Tulikuwa na gazeti la Mwananchi na baadaye tukachambua gazeti la The Citizen. Asante sana, endelea kutazama mitandao yetu ya kijamii.